Na kamera ambazo tunaweza kuwasaidia waandishi wetu ambao wana vifaa, lakini pia kompyuta, kwa maana kompyuta mpakato hatuna pia, lakini hatuna vinasa sauti. Kwa hii ni changamoto ambayo wanahabari tunakutana nayo, tunajikuta tunaishia kutumia simu, lakini pia kama kwenye vyombo vyetu hatuna hivi vifaa, kwa maana hiyo tutatumia simu zetu binafsi. Kwa ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Lakini pia tatu, tunakosa mtaji kwa ajili ya kukamilisha kuanza mradi wetu wa stationery ambao tayari tumesha uplani kuanza na sasa tuna printer pamoja na kompyuta moja tu. Hivyo tulitamani kama tungeweza kupata mtaji ingeweza kutusaidia kuanzisha mradi wetu kwa uharaka, ambayo tunaomba kupatiwa kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama chetu. Lakini pia changamoto zingine ni kupokea baadhi ya vitisho kutoka kwa baadhi ya taasisi kwa baadhi ya kazi ambazo tunazifanya, ikiwa ni pamoja na kuzuia kutoa baadhi ya taarifa ambazo tunakuwa tumeziandaa, kwamba huenda kwa namna moja ama nyingine zikawa zinachafua taswira ya taasisi yao au hawapendi kuzisikia kwa sababu ya ukweli ambao wanakuwa zimebeba.
Kupitia ninyi na kauli mbiu yenu hii, inawezekana mkoa wa Njombe ukatoka kwenye hatua tulionao sasa ya kufahamika duniani na mlima Livingstone. Tuna hifadhi za mlima Livingstone, tuna milima kule Milo na maeneo mengine mengi makubwa ambayo tukiyatangaza vizuri na kupitia ninyi, tunaamini mkoa wetu wa Njombe utakuwa vizuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, tunafahamu unaofanya kazi kubwa sana na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba Watanzania wanajua kinachofanyika mkoa wa Njombe. Kazi yenu ni kutangaza miradi yote serikali inayoifanya, lakini kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Njombe na maeneo mengine kwamba Njombe tuna miradi mingi serikali inayofanya, serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya, lakini kuhakikisha kwamba kero walizonazo wananchi zinatufikia sisi kama viongozi, lakini zinawafikia viongozi wa serikali ili ziweze kutatuliwa.
Ninyi ni wadau muhimu kwenye kazi zangu kama mtu wa serikali, ni wadau muhimu kwenye kazi zetu sisi kama serikali. Ninyi ni daraja, na ndio maana media inakuwa considered kama muhimili wa nne baada ya serikali, bunge na mahakama. Unauona kama muhimili wa wanahabari, muhimili wa nne. Mimi nimefanya kazi na waandishi wa habari kwa muda wote ambao nimefanya kazi zangu kwenye serikali. Natambua mchango mkubwa wa wanahabari, na kwangu mimi eneo la habari ni eneo ambalo ni sikio langu la pili. Wanahabari pale ambapo wanafanya kazi yao vizuri, wanakusaidia wewe serikali kuweza kusikia yale ambayo huwezi ukaambiwa na watu unaofanya nao kazi. Ni vigumu sana afisa habari wa serikali kuniambia mimi changamoto zinazoweza kutokeza hata kwenye barabara. Atatafuta hekima ya kunishauri kwa kuona kwamba pengine sitakwazika, lakini ni rahisi sana mwanahabari mwingine kuweza kuniambia. Kwa hiyo ni pale ambapo wanahabari wametumia kalamu yao vizuri, wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye jicho la serikali, kwenye sikio la serikali. Nafurahi kuona kwamba wengi hapa ya wanahabari ni vijana. Sasa uandishi wa habari, taaluma ya habari iendane na weledi. Hapo weledi umetumika kwenye taaluma ya habari, tumeponya jamii, tumeponya nchi yetu, tumeponya miradi na tumeponya viongozi. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari na hasa ninyi wenzangu ambao ni vijana, tuzingatie sana weledi ili kuwe na sababu za kwa nini tuwe na vyombo vya habari. Kwa nini mtu aangalie chombo chako? Wai mwajiri aseme na ripota Njombe? Ni kwa sababu tu Njombe ni mkoa, kuwe na mwakilishi au kuna kitu anakipata kutoka kwako? Kwa nini mtu aende atoe hela yake akanunue gazeti lako unaloandikia wewe? Anasoma nini? Kwa nini mimi niko kwenye WhatsApp naona kuna habari imetumwa na mtu, niifungue, napoteza MB zangu? Nataka kusoma nini? Quality, quantity. Hivi unataka mtu anayekusikiliza ajifunze nini? Mtu anayekusoma ajifunze nini? Anaposoma na mwandishi wetu, unaporipoti pale, tunajiunga na mwandishi wetu huko Njombe, fani na maudhui. Unataka upeleke maudhui gani kwenye umma? Ni content ipi ambayo unasema kwenye habari hii nadhani content hii iende kwenye public?
Je, inaelimisha? Je, inaibua? Sasa ndio hapo unakuja kumtofautisha mwandishi wa habari wa taaluma na mwandishi wa habari wa mtandaoni. Ni kweli ipo jamii leo tuna kizazi ambacho kingependa kuangalia mambo ya ovyo ovyo, vyovyote vile ya udaku udaku, lakini sisi ambao taaluma ya habari ni ya kwetu, tungetaka jamii ipate content ipi? Mijadala gani waandishi wa habari wanaweza wakaibua? Sasa ni lazima sisi wanahabari ambao ni eneo letu la kitaaluma tuzingatie weledi ili tuilishe jamii content. Jamii ni nyingi maadili, kelele za maadili, uongozi, maadili ya watu binafsi. Kizazi hiki ambacho unao tunahangaika na maadili ya ushoga, usagaji. Hivi eneo la wanahabari wanaielimisha jamii.